Mheshimiwa Rais anapoleta fedha kwa ajili ya kutuondolea ama kutupunguzia changamoto, lazima tumuunge mkono kwa vitendo. Kumuunga mkono kwa vitendo ni kutekeleza ama kufanya mambo mazuri ili thamani ya fedha ionekane kutokana na mradi ambao tunaoutekeleza kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameagiza. Haipendezi sana. Kuna Mheshimiwa Rais ameleta fedha ili kutuondolea au kutupunguzia changamoto, halafu fedha ile kwa ujanja ujanja inaingia mifukoni mwa watu kwa njia moja au njia nyingine. Kwa sababu ukifika mahala kukagua mradi, ukiona changamoto za aina hii, jibu la haraka haraka tu hapo kwamba kuna fedha zinaingia kwenye mifuko ya wajanja wachache. Hilo ndio jibu la haraka haraka, na huo ni uzoefu ambao tuko nao, kwa sababu kitu kisichofaa kinaletwa, hakikubaliki, halafu watu wanakipokea na wanakitumia na wanajua hiki ni kibaya. Jibu la haraka haraka hapo, watu wameshirikiana kwenye uovu huo. Ni wasihi sana tusishirikiane kwenye uovu wa kubadhirifu wa fedha za serikali. Hii ni fedha ya walipa kodi ambayo Mheshimiwa Rais angeweza kuipeleka fedha hii eneo jingine, lakini akaamua kuileta hapa kutupunguzia changamoto hii. Kwa naomba niwaambie kwa kinywa kipana kabisa, na RC hapa yupo na amejionea kwa macho yake maeneo haya ambayo pembezoni kwenye utekelezaji wa miradi wapo watu ambao hutumia kama vile fursa ya kujiingizia kipato. Turidhike na tunachopata, lakini kama RC ulivyozungumza, mkuu wa shule, hii sio profession yake, lakini kinachohitajika mkuu wetu wa shule ni umakini. Halafu kuna watu huwa wapo wanaweza kukuzunguka wewe, ukaona kitu safi, mambo yanaenda, kumbe kuna watu wanakuzunguka. Usikubali watu wakuzunguke. Ni bora uwe na askari wako wengine wapeleleze, alafu wakupe taarifa zilizo sahihi ili wewe ubaki salama. Ndio maana ya uongozi. Kwa hiyo hatujaridhika na tulichokiona hapa. Maeneo mengine yote yako safi, lakini swala la milango kiukweli hatujaridhika nalo. Lazima lifanyiwe kazi, lirekebishwe. Na niwaambie nitarudi tena hapa. Nitarudi tena, siwaambii lini. Nikija naamini kwamba itakuwa fremu zimetolewa, zimewekwa zinazotakiwa, shata zitatolewa, zitawekwa zinazotakiwa, ili thamani ya fedha kutokana na mradi husika tuweze kuiona.
Mbao ambazo zimetumika katika milango na frame za milango, kwa hakika ni mbao ambazo kwanza zimechanganywa, mbao mbili zimeungwaungwa, lakini pia milango imepinda. Kwa hivyo kwa maelekezo milango hii itabadilishwa pamoja na frame, lakini mimi nadhani sasa tuwe na umakini. Mwalimu, najua hiyo professional yako, lakini wakati unakagua ni vizuri basi wakati unaleta uwasiliane na engineer na mkurugenzi yupo, kaimu mkurugenzi, hakikisheni mnawapa usafiri mainjinia waweze kutembea katika na kukagua fedha, hasa katika shule ambazo zina ujenzi na miradi mikubwa ambayo fedha nyingi zimeingia. Hii shule ni shule ya mfano, shule ambayo inatuheshimisha Tanga, na matokeo ya katika ufaulu wa kidato cha sita ni shule ya 9 kitaifa. Kwa hivyo hata mambo yake yawe katika hali bora na ya kitaifa. Na hivyo basi, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunabadilisha, na kama ulivyoelekeza ni gharama zenu sasa. Wale ambao walihusika katika kukubali, kama ni makosa ya fundi, fundi akarekebisha, na kama mwalimu umesema mlikuwa mjakubali, basi fundi ukapeleke kwenye Kwenye kituo kingine ama sehemu nyingine ambayo utapata kama ni hoteli, lakini kwa shule hizi za Mama Samia hii milango haifai, haiendani na ubora wa madarasa, madirisha haya ya aluminium haiwezi kuendana na milango ya aina hii. Fundi, sawa jamani?
Sawa.
Kwa hivyo katafute mbao nyingine, tengeneza milango bora na frame bora, tuje tukaweke katika shule hii.